Tanzania ni nchi ya tatu kwa wingi wa mifugo Afrika. Kwa utaona kwamba hizi sekta tukibadilishana uzoefu, tukibadilishana uwezo, tunaweza tukafanya vizuri zaidi kwa pamoja. Ethiopia ni nchi ambayo inafanya kilimo cha kahawa na chai vizuri sana. Kahawa ya Ethiopia ni maarufu duniani, kahawa ya Tanzania ni maarufu. Kwa hiyo tunaweza kushirikiana katika kuyafikia masoko ya mazao haya ya kilimo, hasa kahawa na chai. Na yenyewe pia itakuwa ni sehemu ya makubaliano ambayo itakuwepo katika ziara hii. Lakini pia tutazungumza masuala ya usalama, amani katika eneo hili na namna ya kushirikiana kati ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ili kuimarisha amani na usalama katika eneo hili. Lakini unafahamu pia mara nyingi hapa tumeona raia wa Ethiopia wakikamatwa hapa nchini wakiwa wanapitishwa kupelekwa kwenye nchi nyingine. Kwa kuna biashara kubwa sana ya haramu ya kuuza watu, ya kusafirisha watu, human trafficking. Na uhusiano na mashirikiano na Ethiopia katika kudhibiti biashara hiyo haramu ni jambo muhimu na yenyewe litazungumzwa hapa. Ukitazama jela zetu nyingi zimejaa hao wahamiaji ambao wakikamatwa wanabidi wahifadhiwe kabla hawajarudishwa kwao. Kwa tunafanya kazi kwa pamoja na Ethiopia na mashirika na taasisi za kimataifa zinazoshughulikia wahamiaji ili kusiwe na uhamiaji holela, lakini biashara ikome. Kwa utaona kabisa kwamba kuna mambo mengi ambayo tunafanya kazi pamoja na tunaweza kuongeza ushirikiano katika hayo mambo. Ethiopia ni nchi kati ya nchi ina watu zaidi ya milioni 100, ni nchi inayo uchumi wake unakuwa kwa kasi, ni nchi ambayo ina mwelekeo na nchi ambayo ina mahitaji mengi ya uwekezaji. Kwa hiyo katika mambo ambayo yatazungumzwa pia ni kufungua masoko kwanza ya bidhaa katika nchi zote mbili, lakini pia mitaji. Kwa mfano kama mtu wa Tanzania ana mtaji anataka kwenda kuwekeza Ethiopia kwa ajili ya kupata fursa, basi fursa hizo zitafunguliwa kupitia ziara hii.